Zuri la Diamond kutoa sapoti hii kwa Jacqueline, na akaomba nyimbo zake kwa sababu anasema yeye ana uwezo wa kutengeneza zile beat nzuri, kwa hiyo ana uwezo wa kumsaidia kutengeneza nini, beat nzuri. Unaona jinsi gani taasisi ya Mama Ongea na Wanao inavyopiga hodi kwa ajili ya watu na kwa niaba ya mama yetu kipenzi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumshukuru Diamond sana kwa msaada ambao ameutoa kwa Jacqueline. Kitendo cha kumpa nyimbo moja na Zuchu na kitendo cha Diamond kama Diamond mwenyewe kukubali kushirikiana nasi ni jambo lenye heri sana. Na niombe kwa wasanii wengine, wapo akina Amo, wapo akina Mario, hata Gigi wapo, niwaombe sana, ni muda sasa wa kumbeba huyu. Nimshukuru mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Gabriel Makalla, na yeye ameamua kushiriki moja kwa moja na Jacqueline hadi siku ya tukio. Niashukuru makampuni ambayo yameahidi, yamesema kwamba kwa niaba ya rais na mawaziri baadhi wamemwona Jacqueline kupitia kwenye mtandao wetu, wamesema kwamba watashirikiana nasi kuhakikisha Jacqueline anafika mbele zaidi. Lakini kama alivyosema Bananga, hatuwezi, Jacqueline hatakiwi kuishi kwenye kuimba tu, kwa sababu Jacqueline hafanyi show. Jacqueline anaimba tu nyimbo akiwa ametulia. Tunamtengenezaje awe kwenye ubora zaidi? Jacqueline iwe isiwe, anatakiwa kurudi shule, anatakiwa akitembea awe na vyeti vyake. Tusizani kwamba ulemavu sio mwisho wa kuwa na elimu bora. Tunao watu walemavu wana PhD, tunao watu walemavu manaibu waziri, makatibu wakuu, tunao watu walemavu wana uwezo mkubwa, mainjinia, tunao watu walemavu wana sifa zote, mamama bora kwenye familia. Kwa hiyo kuwa mlemavu, kuna muda mwingine Mungu anakupa njia nyingine. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kutowakatisha tamaa, ni kuwabeba walemavu hawa kwenda nao saiti, na linawezekana. Tuanzeni na Jacqueline. Jacqueline ana sifa zote. Kimgusa pale, kuna benki fulani imeanzisha mfuko kwa ajili ya walemavu, waanze na Jacqueline. Ukimgusa kwenye utalii, Jacqueline muonekano wake ana uwezo wa kuwa balozi wa utalii na akasimama kwenye mabango vizuri kwamba hata walemavu wana uwezo wa kwenda kutalii. Hiyo ni akili tu. Ukimgusa kwenye filamu, Jacqueline anatufaa. Ukimgusa kwenye short film, Jacqueline anaweza kuwa anatengeneza short film za kumfanya mtu aliyepata matatizo asikate tamaa, kuna kesho. Kwa Jacqueline yuko kwenye nyanja zote kama tunaweza, kwa sababu anauelewa, kama ana uwezo wa kuandika nyimbo zake akatunga akaimba, huyu mtu anaweza. Mimi nimesoma soma sana. Lazima tu advise hawa. Waingereza wanaita ku advise. Exactly, lazima tu advise hawa. Tusiwaache tu wakawa wrong decision. It is not fair. Yeah. It's not fair. Wakiwa wrong decision is not fair. Lazima tu advise. Watu wanacheka. Sasa leo kakikamata. Lazima tu advise watu hao. Wakifika mbele, mileage yao ikiwa mbele hivi, sisi people can stand we say kwa ajili yetu. Hey, people can stand useme huyu jamaa huyu au dada Simba.
Na nafikiri jana mimi nilikwambia tulivyozungumza, nikakwambia nilivyoona yani nilifursa kweli.
Ndio Simba.
Nikakwambia hadi yangu iko pale pale, nikakwambia cha kwanza nitakusaidia kuhakikisha dada Jacqueline Kwanza nyimbo zake kuzisikiliza na kuzihakikisha kwamba kweli zinafanyika kuwa hit,
Sawa Simba, shukrani sana Simba.
kuzipa mwongozo kama kuna. Nakumbuka jana nilikwambia unitumie pia, nilisikiliza, nimesikiza nyimbo ile aliyofanya Mama Samia, nzuri kweli kweli, nimesikiliza nyimbo tofauti na nimesikiza na kusema na mimi miongoni mwa vitu ambavyo nitasaidia, cha kwanza kuhakikisha namsaidia anapata nyimbo zile ambazo zitakuwa hivi, lakini kumpa msaada wa kushirikiana na baadhi ya wasanii kutoka Wasafi.
Hongera sana Simba.
Lakini ukiacha hivyo, nikasema mimi nitasaidia kumlipia video, nitamchangia video moja katika hiyo EP yake.
Ndio Simba.
Lakini ukiacha hivyo, kumpa promotion katika Wasafi Media, bwana, kumpa promotion kadri tuwezavyo na kadri Mwenyezi Mungu atakaona inafaa kwake kufanikiwa. So mimi nikupongeze sana, lakini pia nimpongeze yeye kwa namna ambayo angekuwa mtu mwingine pengine asingeona kutaka kufanya hivyo, lakini yeye anaonyesha kabisa na ana inspire watu na kuonyesha watu kwamba hapana, no matter what the situation comes, kuna still kuna fursa, unaweza kufanya hivi na kufanya hivi. Hiyo ni moja ya vitu ambavyo vimenigusa sana, nikasema hapana, kama mwanadamu mimi nina kila sababu ya kuhakikisha nasaidia na lakini tena nirudie tena, kwa mimi nakupongeza sana sana. Yule mtu mwingine kama hakufahamu hajui wewe, anaweza akachukulia juu juu na vitu vingine, lakini unachokifanya kama hicho, hata mfano jana umenipigia, tumezungumza, kaniambia bwana, kuna hili kuna hili kuna hili, ungeweza kuniambia labda mambo mengine, lakini umeamua kuniambia hilo.
Ndio Simba.
Mimi nikasema ndugu yangu, katika hilo nitakuunga mkono na nimeona kwenye peji yako bwana, na ahadi yangu iko pale pale. Ni baada ya hapo tu mwenyewe kuangalia namna gani tunaweza kuwatekeleza haya.
Asante sana Simba, waandishi wote na wadau mbalimbali wanakusikiliza hapa na dada Jacqueline. Jacqueline, msalimie Simba mwenyewe, maana ulikuwa ndo ndoto yako.
Habari kaka Simba.
Salama, ni vipi?
Nzuri, nashukuru sana sana sana. Asante kwa msaada wako, asante kwa sapoti yako.
Na mimi nakushukuru sana.
Mungu akubariki, umeonyesha mfano mzuri, umeonyesha kitu cha pekee sana. Mimi nichukue nafasi hii kusema asante, na mwezi huu ni mwezi mtukufu, ninakuombea Allah akuzidishie kila utakapotoa, kila utakapogusa na kila utakachofanya. Asante sana.
Inshallah, lakini pia nakuombea Mwenyezi Mungu abariki safari yako ya muziki ifanikiwe zaidi. Jua mwanzo kunakuwa kuna vikwazo tofauti tofauti kabisa, lakini naamini kwa nia njema unayoifanya kuitafutia riziki, Mwenyezi Mungu naye atakuwekea wepesi ili izidi kufanikiwa kadri siku zinavyozidi kwenda, penye milango kufungika ifungue na ufanikiwe zaidi.
Asante sana, naomba usinichoke, uendelee kunisapoti na mimi univushe.
Usijali.
Simba, we kwa Mungu uitwi na mluzi, we unaitwa na watu. We kwa Mungu Simba uitwi kwa mluzi, we kuna watu watakufuata watakwambia unaitwa peponi.
Bwana mwenyekiti, nashukuru sana bwana, tulikuwa na rekodi mpaka asubuhi.
Pole pole, nimeona vijana wako wanakwambia kuna mzigo mpya unatoka.
Kwa Rayvanny tulikuwa na Jux jana tunarekodi. Sasa saa 1 yani hapa napofuka niwe ofisini.
Mimi nilijua umekula daku saa 10:30 nikajua huyu atakuwa kachoka huyu. Basi shukrani kaka yangu, tuko pamoja na baadaye tutaomba wakina Dida wamfanyie interview dada.
Asante. Sawa sawa.
Inshallah, inshallah. Kila jambo heri shaka.